I'm here visiting as I'm a technical advisor for sustainable agriculture on the Food and Water Systems team, and I have come to learn about the projects that are happening with the Alliance and to observe and to just have a better understanding of the work and what's happening in the community, and to also give us a better idea of how we can continue to support the project and the work that's happening here. And I just want to say that we are so, so impressed by what we're seeing. The work is unbelievable. The partnerships, the collaboration, the knowledge, the expertise, the community support, the excitement, the engagement. We are just thrilled by the work that we're seeing. We've been very fortunate to see many different projects and meet many communities so far. So we have witnessed incredible successes at the interconnections, the intersections between conservation, agriculture, and sustainability, as well as savings and opportunities for people to develop enterprises and increase incomes and livelihoods while protecting the environment. Excited to try different types of training. So again, we're just thrilled to be here and thrilled to be part of this and very excited to learn and be connected to this and continue the support in any way that we possibly can. So thank you so much for having us.
Ya kwanza inaitwa Sagita, ya pili inaitwa Kibinya, ya tatu Rumba, ya nne Panamera. Kwa hiyo ploti hii hapa imepandwa kwa kutumia mbolea za dukani hizi NPK. Ile ya pili pale tumepanda kwa kutumia mboji. Ile ya hii hapa tumepanda mbolea ya dukani pamoja na chokaa, lakini ile pale tumetumia mboji peke yake. Ile ya tatu pale tumetumia NPK bila chokaa, lakini ile pale ya nne tumepanda Sagita, tumetumia mboji peke yake. Kwa lengo ni kutaka watu wachague mbegu iliyo bora kati ya hizi mbegu zote nne, ipi inafanya vizuri na ina soko na inauzika. Na kwa nini tumetumia mbolea za aina tofauti? Kuna maeneo mengine tunataka tujifunze kwamba mbolea gani tunatakiwa tukaende kuitumia huko tutakakoenda kufanya shambani kwetu, kwa sababu hapa tunakuja kujifunza tu, lakini tunatarajia tukafanye maeneo mengine. CARE WWF ndio wafadhili wametufadhili, wametuletea hii elimu. Maana hapa utaona tumelima kwa vipimo, wametufundisha vizuri. Hata hii ninayosema mimi mgani kazi ni zao la CARE na WWF.
Tunashukuru mashirika ya WWF CARE Alliance kwa kuendelea kutufadhili katika suala zima la utunzaji wa vyanzo vya maji ambavyo vinatunzwa na kutiririsha maji kutokana na ufadhili wao. Kupitia ufadhili wa CARE WWF Alliance tumefanikiwa kupata mradi mkubwa wa maji ambapo shirika la PDF limeweza kujenga tenki la maji ambalo linatoa maji yanayonufaisha wananchi wa kijiji hichi. Tumeweza kupima maeneo ya makazi na kupata hati za kimila 412 ambazo zimetusaidia kuepuka migogoro mbalimbali pamoja na manufaa mengine. Kutokana na umahiri wa utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, tumeweza kufadhiliwa mizinga ya nyuki 60. Kati ya hiyo mizinga 30 tumefadhiliwa na WWF CARE Alliance na mingine 30 tumefadhiliwa na Mkurabita. Pia kupitia ufadhili tumeweza kuunda vikundi vya kuweka na kukopa. Kupitia ufadhili wametuwezesha kujenga vizimba viwili ambavyo vinatusaidia kutunza mazingira kwa kutupa taka ngumu.
Tulivyojifunza walivyoletea shirika la CARE namna ya kulima na mbolea au kutumia chokaa, tunaona kuna utofauti mkubwa sana, kwamba kumbe tukichukua hatua hii ambayo tumefundishwa tutakuwa na mavuno mengi.
Na mradi huu unafanyika kwenye wilaya mbili, maana kwamba wilaya ya Iringa pamoja na wilaya ya Mufindi. Na kwa ujumla wetu mpaka sasa mradi huu umeunda vikundi 82, kwa maana kwamba vikundi 50 kutoka wilaya ya Mufindi na vikundi 32 kutoka kwenye wilaya ya Iringa. Vikundi hivi ni vya kuweka na kukopa, lakini ambavyo vinatumia mfumo maarufu ulioanzishwa na shirika la CARE, mfumo wa VSLA. Na kwa ujumla wake mfumo wa VSLA una taratibu zake ambazo vikundi vinatakiwa kuzifuata. Lakini haujaishia kwenye kuweka na kukopa tu. Kama VSLA, kwenye mfumo wa VSLA tumeenda mbele zaidi, vikundi vyote vilivyoundwa vinatumia mfumo mpya wa digital, kwa maana kwamba kila kitu, data zote, mfumo mzima unaendeshwa kwa kutumia smartphone, na huu mfumo unaitwa Chomoka.
Mfumo wa VSLA ulivyotusaidia ni vile namna tulivyokuwa tunatumia mfumo wa kuweka na kukopa hela nyuma na saizi tumebadilisha, imekuwa ni tofauti. Nyuma tulikuwa tunacheza kama upatu, tunazikusanya zile hela na kikundi ndani ya mwaka mmoja, afu tunakuja tunagawana. Kwa hiyo unakuwa kuna faida yote tulioipata.
VSLA imekuja tuletea mifumo mitatu muhimu ambayo lazima kwenye kikundi iwepo. Kuna mfumo wa hisa, kuna mfumo wa kilimo, pia kuna mfuko wa jamii. Mfumo wa hisa unatusaidia, tunakuwa tunanunua hisa. Ambapo ikishafika kama mwanakikundi amejiunga kama saizi miezi mitatu mbele, anaruhusiwa kwanza kukopa hela. Na anapokopa zile hela ni mara tatu ya hisa zake. Kwa mfano akiwa na hisa zenye thamani ya 150,000, maanake tukizidisha mara tatu tunapata kama 450,000 kama sikosei. Kwa hiyo anapewa mkopo ule ambayo inakuwa ni mara tatu ya hisa zake, ambayo inakuwa inamnufaisha kuendeshea mambo yake. Hiyo faida yake tumeipata, maanake zamani labda kama mtu anataka kukopa hela mpaka asafiri aende mjini, aende kwenye mabenki wamkopeshe ile hela pia kwa riba kubwa. Tuna mfuko wa jamii. Mfuko wa jamii ule unafanya kazi, tunakuwa tunakusanya zile hela, mwenzetu akipata na janga, labda kafiwa, labda anataka kuoa, kama ni kijana anataka kuoa au anataka kuolewa, kuna hela fulani ambayo tulikuwa tumejipangia sisi tunakuwa tunampa. Kwa hiyo kidogo inakuwa kama ni chanzo, labda kama mtu yule kafiwa, tunatoa labda tumewekeana kila mtu 200,000. Yaani akishafiwa tu tunachukua kwenye mfuko wa jamii tunampa 200,000. Mimi kama kijana imenisaidia pia, yani upambanaji kutoka mara ya kwanza na saizi kidogo umeongezeka. Manake sisi wanakikundi tunakutana kila wiki mara moja. Kwa hiyo lazima nipambane nipate hela kwenda kutoa kwenye mifuko hiyo mitatu, mfuko wa hisa, wa jamii na kilimo. Kwa hiyo ile kidogo imeniongezea juhudi ya kutafuta hela.
Pamoja na hayo, nina familia ambayo inanitegemea na watoto watatu ambao tayari wanasoma, wako sekondari, mwingine bado yuko shule ya msingi. Nimejiunga na kikundi toka mwaka juzi, kikundi cha kukopa. Na pamoja na kukopa kuna faida ambayo tulipata, tukapata elimu, tukaingia kwenye kikundi cha Chomoka moja kwa moja ambacho nacho hicho tunakopeshana sisi kwa sisi, ambacho ni cha kuweka na kukopa. Fedha ambayo nilipata kupitia mkopo wa halmashauri ulinisaidia kusomeshea watoto na nyingine kulimia bidhaa kama kilimo cha hoho. Mpaka saa hizi ninanufaika na hoho kwa sababu nachuma kwa wiki mara moja na inanipa faida kila wiki 50,000. Sio haba. Mpaka saa hizi nasomesha wanangu, familia na imudu mwenyewe. Hata hati tulikuwa akina mama tu miliki. Saa hizi tumepewa hiyo fursa, tunamiliki hati hata sisi. Kwa kweli tunajivunia na tuna furaha kubwa. Ule unyanyasaji kwa kweli saa hizi haupo. Tuna haki zote. Kwa sababu Umoja Care na WWF ndio waliosaidia kutupa hizo hati. Na maanisha hapo nyuma hiyo elimu na hisi kwetu haikuwepo. Hilo shirika ndio lililosaidia sana. Mpaka saa hizi tunatembea kifua mbele pamoja tu sawa na akina baba. Tuko sawa kwa kweli, hata zile 50 na hisi saa hizi ndio zenyewe kwa kweli.
Waheshimiwa wageni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto ambazo ni vikundi kukosa miradi ya kujiendeleza. Namba 2, wanavikundi kukosa mafunzo au semina elekezi kuhusu ununuzi wa hisa. Namba 3, kukosa miradi ya mtu mmoja mmoja, hivyo kupelekea kuweka hisa ndogo na kusababisha kikundi kuwa na makusanyo hafifu kwa wiki. Namba 4, uchanga wa vikundi katika kijiji chetu.
Wameanza kwetu vijiji 9. Tuna vijiji vingi, tuna vijiji 134. Kwa hiyo ukiangalia vijiji 9 ni vichache. Kwa hiyo sisi tukifanya vizuri, basi wataona kuna umuhimu wa kwenda na sehemu nyingine. Na sisi ambao tumebahatika sasa tuweze kuwa chachu ya wale ambao hawako kwenye vikundi, tuwavute nao waingie kwenye vikundi waweze kupata hii fursa. Lengo ni kwamba tutunze mazingira yetu, tulime kwa kutunza mazingira, sehemu ndogo tupate tija kubwa.
Tumepata fursa ya kupita katika maeneo mbalimbali kutoka vijiji vya wilaya ya Mufindi ambako tumejifunza shughuli mbalimbali za kimradi za uhifadhi wa mazingira. Tumeona kazi nzuri inayofanywa na wananchi kwenye kutunza vyanzo vya maji. Katika wilaya yetu ya Mufindi mathalan, kijiji ambacho tunafanyia kazi, tuna vyanzo vya maji zaidi ya 192 ambavyo hivi vinatiririsha maji kupeleka kwenye mto wa Liandembera ambao unaingiza maji kwenye Ihefu, ambayo Ihefu inalisha mbuga ya wanyama kule pamoja na Ruaha Mkuu. Kwa hiyo tumeona shughuli mbalimbali zikifanywa za upandaji wa miti. Tumesikia wananchi wamepanda miti mingi sana.
Zaidi ya miti 10,000 imepandwa ndani ya mwezi mmoja huu, na kwa ujumla wake tuna miti zaidi ya 40 na kitu elfu ambayo imeshapandwa. Kwa hiyo tumeona juhudi kubwa sana, lakini pia tumeona mashamba darasa ambao wananchi wanajifunza mbinu mbalimbali za kilimo, kilimo ambacho kinakuwa ni endelevu. Tumejifunza matumizi sahihi ya mbolea, matumizi sahihi ya madawa, na tumeona pia kilimo ambacho kinakuwa kina tabia kurejesha udongo, kilimo mzunguko mathalan. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi katika vikundi, lakini pia tumejifunza shughuli za vikundi. Tuna vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo vyote kwa pamoja vinafanya shughuli za kilimo, uhifadhi wa mazingira, lakini wakati huo wanafanya kazi ya kuweka na kukopa.
Ni kuhifadhi mazingira, kuibua matumizi, kuibua na kutunza vyanzo vya maji, kupanda miti rafiki na maji, kuweka senyenge kwenye vyanzo. Na kuja hapo kwenye kuibua na kutunza vyanzo vya maji, tumeona wenyewe vyanzo vya maji saizi vipo kwenye ubora na vipo kwenye uzuri. Ukienda chanzo kimoja kinaitwa Kikondi, sehemu ile utaenjoy kiukweli. Yaani zamani pale tulikuwa tunafua jirani na chanzo cha maji, na pengine ukipata na tatizo la haja kidogo unaenda kujisaidia jirani na chanzo cha maji. Mimi kama mwenyekiti, mimi hilo hapa sijapendezwa nalo kabisa. Kwa maana hiyo, kupitia hili shirika tumewekewa senyenge kwenye vile vyanzo, ni papo vizuri kabisa, yaani hapana shida yoyote.